Mambo vipi, naitwa Rodgents na leo tutajifunza jinsi gani ya kutengeneza e-commerce website. E-commerce website ni website ya kuuza bidhaa online au mtandaoni. Moja ya website ambazo zipo na ambayo tutaitengeneza ni mfano wa hii website yangu ambayo ni logins.com ambayo inafahamika kama RodLine, na nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza website kama hii from scratch, okay? So kila kitu ambacho tutatumia nitakuonyesha jinsi gani unaweza kupata resources zote ambazo nimetumia mpaka hii website imekaa hivi unavyoweza kuiona. Na hii website ni live. Ukija hapa ukaona hizi demo, hizi products ambazo ziko hapa, unaweza uka click then uka download ukalipia. Kwa mfano nilivyo set, ukiclick hii product kwa mfano, unaona hii ni Satisfy blogger template, ni blogger template. Unaweza uka click buy now, then ukiclick buy now utaona hii option ya proceed to checkout. Okay, mtu akiclick proceed to checkout atafika hapa, ata create account. Lengo la ku create account ni kwamba kwa sababu hii ni website ya digital download, itabidi mtu awe amelogin ili aweze kuona option ya download. That's why tunataka mtu a create account. Kwa upande wa malipo unaweza ukaona hapa nimeweka mifumo ya malipo ya kawaida. Kwa hiyo mtu atanirushia hela, atatuma hela kwenye namba moja ya namba hizi hapa, ambazo hizi zote ni namba zangu za simu. Then akishatuma hela yake nitaiona, then nita confirm order yake. Ni confirm order yake anakuwa na uwezo wa ku download. Lakini hii ni ya digital download ambayo tutaiona leo. Nyingine ambayo tutaiona pia, kwa sababu zote zinafanana, hazina mambo mengi, yani zinaelekeana, ni kwamba hii inakuwa ni ya kuuza digital product, physical products, yani products za kawaida. Kwa mfano this is for my client, na unaweza ukaitembelea, iko live kama utahitaji kununua bidhaa mbalimbali za nyumbani. Unaona kuna category, kuna furniture, appliance, phones. Unaweza ukatembelea hii hapa website, okay? So unaweza ukaiona. Tutaona jinsi gani ya kutengeneza pia website ya design hii ambayo unaweza ukaweka bidhaa na ukauza direct, na mtu akaja akaweka hapa order akalipia, then akapata bidhaa yake. The same applies, the same concept na website yangu ya RodLine. Lakini pia ukiangalia hii ni kwamba tumeongezea hadi mfumo wa malipo ambapo tumeweka kulipa kwa card. Kwa mtu akija hapa anajaza card ya card holder, card number, expiration date na CV, na CVC, then anaweza ka place order na akalipia direct. Hii ni website ambayo ni live website. Okay? So kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tools au assets zote ambazo tutazitumia kwa ajili ya kutengeneza website ya e-commerce kama hii hapa, ikiwemo theme unayoiona hapa, utakuwa na uwezo wa kuidownload kupitia rogens.com, na theme ambayo tutatumia itakuwa ni Flatsome hii hapa. So tutaidownload kutoka RodLine, then ndio tutaitumia kwa ajili ya kutengenezea website. Okay? So the same applies to kwenye hii hapa na yenyewe ni Flatsome. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani unaweza kutumia hiyo theme ukatengeneza aina mbalimbali za website. Okay? So thank you. Ngoja tuanze kutengeneza hiyo website. Before hujaanza kutengeneza website, kuna vitu inabidi uwe navyo, vitu ambavyo tunavihitaji kabla tujaanza kutengeneza website. Inabidi tuwe na hosting. Okay? For this case hosting ambayo ninatumia ni Hostinger. Okay? So utakuja Hostinger, unaangalia, unakuja unafungua hostinger.com, then unaangalia pricing ya bei, pricing au bei ya hosting mbalimbali, hosting services. So kwa mfano kuna hii hapa premium web hosting, lakini kuna business web hosting. Watu wengi wanapenda business web hosting kwa sababu mbalimbali, hasa kama unahitaji kulaunch website zaidi ya moja. Unaona inaweza ikachukua website zaidi ya 100, subdomain zaidi ya 100, GB storage ni 100 hapa, wengine ni 200 hapa. Kwa hiyo of course inakuwa na uwezo mkubwa kidogo, okay? So kwa hiyo watu wengi wanakuja sana sana wengi wanapenda hii hapa ya kurecommend hii ambayo utalipia $3 kwa mwezi kwa miezi 12, ambapo itakuwa ni kama $100 au $90 hivi. Then ukishalipia unapata hosting yako, utakuwa na uwezo wa kupublish website zaidi ya 100, okay? Then baada ya kununua hosting utapewa domain kwenye ukinunua hizo platforms, hizo services utapewa domain. Kwa mfano hapa ukija hapa utapewa domain, una search hapa domain yako ambayo utaitumia, okay? Then unaipata hapa, ndio tutakuja tunailink na WordPress kwa kuwa tutatumia WordPress, then tunaanza kutengeneza website. So utapata domain ukishanunua hosting. Okay? Then baada ya kuichukua hosting na domain, utainstall domain kwenye hosting. Nadhani kuna video nimeweka pia kwenye description kwamba jinsi gani ya kuinstall domain kwenye hosting, kwenye WordPress.
Then baada ya kuinstall kila kitu utajikuta umeshafika kwenye dashboard ya WordPress. Like you see, most of people I know mnafahamu jinsi ya kuconfigure na kufikia option hii ya WordPress dashboard, okay? So ukishafika option ya dashboard hapa, safari ya kudesign website ndio inaanzia hapa. Tukijaribu kutembelea hii website kwa sasa hivi utakuta ni demo website page ambayo hata haieleweki, unaweza kaona ni page ambayo haieleweki, haina chochote. Kwa hiyo tutaanza kui customize au kuipangilia mpaka ituletee website ambayo inafanana na hii RodLine, okay? So you see, yeah. So kitu ambacho tutakifanya ukishaingia kwenye WordPress dashboard, kuna baadhi ya settings ambazo unahitaji inabidi uzifanyie configuration. Nikisema configuration inamaanisha kwamba hizo settings ni muhimu kwa ajili ya website yako. Kwa mfano setting ya kwanza, ukija kwenye setting, ukija kwenye permalink, ukaseti permalink. Hizi permalink ni kwamba ukishare product iwe inaenda under post name. Tuwaga tunaweka post name. Nikisema post name inamaanisha kwamba labda domain ikiwa ni rogers.com, afu mimi ninacho share ni vikombe. Kwa hiyo itakuwa ni rogers.com/vikombe au /cups. So tofauti na hizi ambazo zinakuwa na tarehe, mwezi, mwaka ambayo inakuwa somewhere na confuse. Kwa hiyo tuna select post name, then unakuja una save your post. You see? Like this. Na ukishamaliza hapa, yeah, nadhani kazi kubwa inakuwa imeisha. Lakini ukiangalia kwamba website yetu kwa sasa hivi haina theme. Nikisema haina theme ni kwamba haina muonekano mzuri. Kwa hiyo itabidi tu install theme na plugins ambazo ziko compatible au ambazo zinaendana na website ambayo tunahitaji. Okay? So plugin ni kama applications ambazo zinatusaidia kuongeza functionalities au utendaji kazi kwenye website zetu za WooCommerce, ndio maana tunazihitaji. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye dashboard kunakuwa na option ya plugins. Kwa sasa hivi hatuna vitu vingi hapa kwa sababu hii ni new dashboard, haina chochote. Okay? So kitu cha kwanza ambacho tunakifanya ni kuinstall theme. Theme ambayo tuna install ni kwamba tuna install kwa ajili ya kucustomize ili tuweze kupata muonekano wa website yetu itakuwa vipi. Okay? So unakuja sehemu ya appearance, then unaona theme, then ukiclick utaona option kama hii. Hizi ndio default theme ambazo zipo sasa hivi na hii ndio ambayo ipo active. Lakini the thing ambacho sisi tutakifanya ni kwamba tuta add new theme. Okay? Do you see? Tuta add new theme. And to add new theme, kuna demo themes ambazo zinakuwa provided hapa. Hizi ni za bure, nyingine ni premium. Kwa hiyo zipo hapa ambazo unaweza ukachagua kama unajifunza au kama unatengeneza website ya kawaida ukatumia. Lakini sisi ambao tutaitumia ni most powerful theme ambayo inaitwa Flatsome. So unaweza ukaona nikiclick hapa itanileta option ya kuupload. Hii ni kwa sababu tunai-download kutoka sehemu mbalimbali, so tunakuja kui-upload hapa na kui-extract na kuitumia kwenye website yetu. So for now, kama nilivyosema kwamba hii theme inapatikana RodLine, utaklik kwenye link description kama utahitaji hii theme. Then inauzwa bei ndogo kabisa shilingi 4900. Then utakuja uichague, then utailipia, then utaidownload. So ninaweza nikafanya hivyo kaona, then nimeichagua Flatsome theme for e-commerce WordPress theme. Okay, nita click buy now. Okay, so this one is hizi bidhaa tulikuwa tumeziweka kwa ajili ya testing, sizihitaji. So itabakia hii Flatsome hapa. So nita click proceed to checkout ambayo ni Flatsome hii. Then baada ya hapa kuna hii hapa hii form ambayo inabidi nihitaji. Nisipo login hapa ina maana sitakuwa na uwezo wa kudownload, so inabidi ni login. Kwa hiyo mteja na wewe ukinunua itabidi utengeneze account, au unaweza ukaklik hapa ukalogin na hii mitandao ya kijamii. So unaweza ukalogin kwa Facebook au ukalogin kwa Google. For now mimi nitalogin kwa Facebook. Okay, so nikiklik login with Facebook, ita load, then baadaye itakuja kunifanya nime login. Unaweza ukaona hapa nime login as Rogers Kagaba, lakini pia ukiangalia kwenye downloads unaona download imeappear. Sasa ina maana ukishalipia tuka confirm order yako, ina maana bidhaa yako utaikuta sehemu ya download. Nadhani utaona ambavyo ninafanya. So kwa mfano Flatsome hii hapa ya tukiclick checkout tumesha login. Okay? Then umeshajaza namba zako hapa, kila kitu kama unavyoweza kuona nimejaza. Then nita click download now. Ni click download now. Okay, there is some issue of a payment gateway.
Hii hapa, but that's not a big deal. I'm going to solve it. So ukisha click download now, mimi nitapata order yako. Nikishapata order yako nikai confirm, ukija sehemu ya downloads utakuta Flatsome theme tayari ipo na utaweza kuidownload na kuitumia kwa matumizi yako kama ambavyo tutaona jinsi gani tunaitumia. Okay, so let's go to another stage. Nikija hapa sehemu ya download, of course nishai kuidownload hii hapa Flatsome theme. Nikija sehemu ya download, then unaona itakuwa inaonekana hapa hivi. Okay, so ukishai download inakuwa kwenye local PC yako. Yeah, that's how we do. So kwa mfano nikirudi hapa kwenye add theme, tuta choose theme, nimeshai download sasa, nimeisave desktop. So desktop here, nikija hapa nika select, tutaona hii hapa Flatsome theme ambayo ni 5.3 megabytes. Nitaiweka hapa, then nita click install now. So utasubiri kidogo, itaanza kufanya installation hadi pale itakapomaliza na kutupa option ya kufanya update. Wow, good, imewahi. So umeona ishamaliza kuinstall, inatuambia tu activate. Tukiactivate ina maana hii ndio inakuwa default theme. So nita click on activation tuweze kuiactivate theme ili tuweze kuitumia. Tukiactivate tu utaona hapa inaonekana hapa, na hii ndio ilikuwa active, inakuwa inactive. For the better unaweza ukazifuta hii theme ambazo hazitumiki ili zisije zikaleta confusion kwenye website yako. Okay? So kama umesha install theme ambayo utaitumia, hizi demo themes ambazo zilikuwepo unaweza ukaziterminate au ukazidelete, there's no any problem that is going to arise. Okay? So mimi nitazifuta. Okay? Nitazifuta, tutabakiza Flatsome theme. As I said before, kama nilivyosema mwanzo kwamba on using Flatsome theme or most of themes kwenye WordPress tunahitaji plugins ambazo ni kama applications ambazo zinasaidia kuongeza functionalities tofauti. Kwa mfano ukiona hapa contact form itatusaidia kwenye contact, next end social login itatusaidia kulogin kwa mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Google. WooCommerce itatusaidia kwa ajili ya kumanage store. So what I'm going to do ni kwamba nitainstall hizi plugins zote kwa sababu zinahitajika kwenye utendaji kazi wa hii website ya e-commerce ambayo tunaitengeneza. So nitaenda nitaclick hapo, zitaanza kuinstall. Unaweza kuona hapa one out of 4 kwa kuwa ni 4. So kuna muda inaweza kaleta error hivi, kama unaweza kucheki kwamba there has been a critical error to this website, please check your site admin error email box for instruction. So what is happening ni kwamba ukiona imeleta hivyo, unaweza ukainstall one by one, usizinstall zote kwa wakati mmoja. Naona hiyo imekubali. So na hii hapa tuna install. So una install moja baada ya nyingine, sio kwamba unaziinstall zote kama nilivyokuwa nimefanya. In case of internal error ndivyo huwa tunafanya. So tukisha install zote as you see here, yeah, zote ziko installed. What I'm going to do ni kwamba nitazi activate. So kwenye activate naweza nika bulk selection, then nika click activate, then tuka click apply, then tukiclick hapo ita load kidogo. Umeona plugin zote zimekuwa activated. So ina maana unaona huku pia length imeongezeka. Okay, length imeongezeka na mpaka sasa hivi tuna plugin kama WooCommerce and so many things have been added here. So that's good. Tukitembelea website yetu for funny, you can see how it is now. So nikija hapa utaona hii Flatsome theme yenyewe ipo, haina kitu chochote, umeona? So iko hivi. Na kitu ambacho inabidi ufahamu ukiinstall kwa kutumia Flatsome theme, kuna kitu kinaitwa Flatsome theme wizard ambayo hatujailani, ambayo ni setup wizard. So naweza nikailani ni kwa sababu mimi nilikuwa nisha install WordPress hapa, that's why we see how it is right now. So kicheki hapa kuna run setup wizard like this one. So nita click run setup wizard, then itaanza registration. This theme is already registered na iko activated. That's why unaona kwamba thank you, enjoy Flatsome theme and one click updates. Okay, so hii theme ambayo utainunua RodLine itakuwa activated na registered, so that's not a problem for you. Then uta click continue. We click continue and setup wizard ya Flatsome, utaona kwamba child theme ni Flatsome Hii inatusaidia saa kama mtu anatengeneza ni web developer, lakini utahitaji kutumia custom features ambazo ni zako binafsi ambazo utaziongeza kwa kutumia custom code. Ndio tuta click hapa kwamba create and use child theme. Lakini kama hauna experience yoyote na web development na coding, unaweza uka skip this session ukaja sehemu ya plugins. Lakini kumbuka pale tulisha install plugins zote, tumezi activate. That's why hapa hatuoni plugin hata yoyote. Na hapa tunapata notification inasema good news, all plugins are already installed and up to date, please continue. So hapa tutaendelea na continue kama tulivyopewa maelekezo. Then tutakuja sehemu ya content. If you are new, kama wewe ni mtu unajifunza kwenye kudesign, unaweza ukatumia demo content kupata actual scale au actual layout ya website yako. What I mean ni kwamba nikija hapa nikaacha hizi zote, zitanionyesha kwamba muonekano wa website yangu itakuwaje. So kama ni wewe unaanza kutengeneza website au una any background na web development, unaweza ukaclick hapa continue, then ianze kuinstall hizi demo content, okay? So it will take some time, baadaye itakuwa imeshamaliza. So hapa tutapata contact form, tutapata post, pages, blocks, submission, products, portfolio, navigation, widgets pamoja na settings. So everything takes some time, inakuwa ina login, then ina click success, ina make sure that tuko yani ina install plugin zote. Then baada ya hapo tutakuja kuendelea kwamba baada ya kupata hizo demo content tunazitumia vipi. Okay, good, imesha install sasa. Then next thing ambayo inafuatia hapa ni kwamba hapa una upload logo. Currently nime upload logo yangu, but before sija upload logo yangu hii, kunakuwa na logo ya Flatsome Theme ambayo ndio inakuwa hapo. So by changing this one, una upload ya default logo ambayo utaitumia kwenye kudesign website. And the other thing ni kwamba sio mpaka uupload hapa, unaweza ukaiupload hii pia kwa kutumia custom kwenye customizing. Sasa kwa hapa tulivyo seti, inakusaidia pia kwenda direct kama yeah, but whatever you like, okay. Then hapa kuna layout mbalimbali za website ambazo unaweza ukacheck. Pia unaweza ukachagua ni aina gani ya website. Kama nilivyosema, Flatsome Theme ina power most of things, kwamba unaweza ukadesign different layouts za website yako, hata website ya kampuni kutumia Flatsome Theme, okay. So meanwhile tuna design e-commerce website and nitaendelea na hii ya kwanza hii. So nikirudi back here, nita select hii hapa, then nita click continue. Then tukiclick continue itatupa hapa option ya ku agree terms and conditions, then tuta agree, then itatuambia our website is ready. Do you see? Then tukiclick hapa ku view website, nadhani tutaona ile website ambayo tuliona muda ule. Lakini utagundua kwamba kuna baadhi ya vitu hapa vimeongezeka kama demo. Umeona hizi demo ni zile demo content ambazo tumeziinstall kwa ajili ya kuona layout ya website, okay? That's why unaona hapa kuna demo contents. Tuki on hovering tunapata hizi navi tools, then kuna pages, kuna blog, kuna elements and so many things out here. And ukiangalia hapa pia kuna na slider hii ambayo unaiona hii slider, so you can do whatever you need with this slider, haina any limitations. And the other thing ni kwamba kuna blog, join now, about, then kuna demo products ambazo zipo japo ni vivuli tu, lakini on clicking inaweza ina respond, inatuonyesha kwamba hii ni $29 lorem ipsum. Then click add to cart, inakuwa added to cart successfully. Do you see? Added to cart. Then view checkout, tukienda checkout bado tutaikuta iko vile vile inafanya kazi. So ikishafanya kazi, tunachofanya tunaendelea na kufanya customization. So what we are going to start ni kwamba tunaanza kucustomize hii landing page hapa, ndio tunaanza kucustomize. Naitwa Rogers, leo we start customizing the landing page, okay?
Okay, so for my side unaweza ukaona nikija kucheki hii ya RodLine, umeona tunaona kwamba we have also the landing page ambayo ni hiyo ambayo inakuwa ina display. Okay, so the same applies kwenye hii hapa. Umeona hii ndo landing page ya hii ya Wayfair Ambayo mtu akivisit, first visit anaiona, lakini including na products zote zinakuwa hapa na all information about the website, kwa sababu the main goal of this website ni kuuza bidhaa. So nadhani landing page inabidi iwe na bidhaa. So you can check hapa kwamba nimeweka hapa, nime visit landing page ndio hii hapa. So tunaanza kutengeneza hii hapa ya kwetu iweze kuwa na landing page kama hiyo hapo. Sasa kuna vitu vya kufanya hapa tukija kufanya customization. Number one ni kwamba unaweza customize direct kupitia hapa, umeona? Lakini pia nikija kwenye dashboard, okay, then tukaja sehemu ya appearance hapa unaona pia kuna customize. So nikiclick customize ninaweza nika customize. Na customization hii ya theme nyingi za WordPress almost zinafanana, lakini kuna baadhi ya theme ambazo zinakuwa zina utofauti wake, kama Flatsome theme ambapo tutaiona tukiwa tuna design e-commerce website, okay? So kwa mfano hapa nitakuja hapa, ukija hapa inaanza kukuonyesha option mbalimbali ambazo unaweza uka customize, na hizi option zinakuwa zimepangwa kulingana na what is here, vitu ambavyo viko hapa. So kwa mfano tukianza hapa kwenye header, ina maana tuta customize hii header ya juu, hii header ya hapa pamoja na navigation menu, lakini pia kuna hii header ya footer header hapa ambayo haipo kwa sasa hivi, tunaweza tukaiweka. Kwa mfano ukiwa unatumia Flatsome kutengeneza nani e-commerce website yako, utagundua kwamba unapata hii box hapa. Ina maana ukibonyeza tu header, actually automatic unapata hii box. Hii box ilivyopangwa hapa ndio inakupa mwelekeo wa kupangilia vitu hapa. Umeona? So for example, ukiona logo, nikiona upande wa logo ndio hii logo iliyoko hapa. Ukiona hii search icon ndio hii hapa icon hii hapa. Then ukija sehemu ya main menu ndio hizi navigation menu. Ndio hizi navigation menu ambazo zipo hapa. Do you see? So these are navigation menu. Then tukija hapa tunaona option ya account, ndio hii hapa account, then cart ndio hii cart, okay? Then ukipanda kwa juu kuna top menu ambayo iko hapa. Ukiangalia hapa kuna top bar menu. Kwa mfano hapa top bar menu, ukicheki hapa juu pia ipo top bar menu. Then tukiangalia hapa kuna newsletter, ndio hii newsletter. Ukiangalia hapa kuna social accounts au social media. Okay, ukiangalia pia hapo unaona hizo social media link. Then hapa tunaona kuna HTML1, ndio hii hapa HTML1. So kuanza kufanya customization, unaweza kuanza na kitu kimoja. Kama kuna kitu haukipendi unaweza ukakiremove. So let's say like I need to remove this top bar menu. So nikichukua hii top bar menu nikaidrag nikairudisha hapa chini, utaona pia na hapa imeondoka. Okay? So huu ndio urahisi wa Flatsome theme kwenye ku customize. Kama labda nahitaji naweza nikaiweka, labda nairudisha, nachukua hapa naweka hapa. Nikiweka hapa itaingia hapa. But for now mimi naitaka ikae hapa juu kwenye top bar menu. So nikirudisha unaona imekaa. Hapa pia tuna HTML1, na ukiangalia kwenye website ambayo tunaiangalizia kutengeneza, tukija hapa kwenye HTML1 nimeandika free installation guide. Okay? So tukija pia hapa kwenye customize hapa tukabonyeza kwenye HTML1, utaona inatupa hii option ya HTML code. Okay? Then hapa mimi naweza nikaja hapa nikaandika, nikakopi maneno haya hapa ambayo yapo kwenye live website ambayo ni free installation guide. Okay? Then tukakopi haya maneno, then tukaja tukayapaste hapa kwenye HTML hapa. Do you see? Nimeandika free installation guide. At the moment nimesave, itabidi hapa pia tuone ipo free installation guide. Okay? So nikipublish tu hapa unaona pia imekuja free installation guide. Okay? So hivyo ndo njia rahisi, yani best way ya ku customize na Flatsome theme. That's why most of people wanapenda kutumia sana Flatsome theme kwenye e-commerce website. And mtu anaweza kauliza kwamba top websites ambazo zinatumia Flatsome theme, labda kwa upande wa Tanzania kuna website inaitwa Benson. Okay, nadhani watu wa Arusha, this company is very known. Okay, Benson kwa mfano, ukiangalia Benson Company, hii website ya Arusha na wenyewe pia wanatumia Flatsome Theme. Of course hii ni online e-commerce store ambayo inauza vitu mbalimbali. Kwa mfano unaona kuna AirPod. So hii hapa ni kampuni kubwa ipo Arusha. Okay, so unaweza ukaona kwamba na wenyewe wanatumia Flatsome Theme and everything is cool. Na ukijaribu pia ku preview products zao, kwa mfano tukisema to learn more, utaona kwamba wana stock kubwa ya products zao, na umeona, na ukitaka kufanya purchase, yeah, everything kipo, yani kila kitu ambacho kipo hapa na hawa wana nani. Kwa hiyo hii ni theme ambayo actually inatumika na watu wengi. Kwa hiyo hata ukisema umei purchase utakuwa hujafanya kosa. Ndio hii hapa Flatsome Theme. So let's continue with customizing. Tukija hapa pia kuna hizi about, top stories, blog, contact ambazo ni top bar menu. Hizi top bar menu kama utahitaji nani files za about us, our stories, hizi files tutazitengeneza kama pages, then tutazilink hapa kwenye navigation menu. Then upande wa newsletter mtakiklik hapa atakuwa na uwezo wa kuandika, wa kujaza email na kusubmit email. Okay, umeona ukiclick hapo, ngoja ni minimize hii, unapata hii hapa pop up. Okay, sasa hivi hatuja link na form, that's why unaona I form ya kuandika email kwa ajili ya subscription. Then hizi Instagram, I don't know, Facebook na nani, tuseme icons zote hizi pia ukitaka kuzi nani kuzifanyia changes, tukibonyeza tu hivi utaona kwamba hii hapa. Ukitaka labda uzitoe unaweza ukazitoa hivi, unaona zimetoka, lakini pia ukitaka kuzirudisha inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo nadhani iko rahisi zaidi, umeona. So kwa mfano logo, tukiclick sehemu ya logo utagundua kwamba tunapata option ya logo hapa, ambao logo mimi nimeweka hii. Nikisema niitoe, unaona nimeitoa, lakini pia nikitaka kuiweka na kuja hapa na select logo na logo inakuwa hapa. Kama haujai upload logo yako itabidi ui upload kwanza, okay? Ui upload ikae hapa. So kuna baadhi ya demo products ambazo nilikuwa nishaziweka hapa. Anyway, don't worry, tutakuja kuona how everything kila kitu kinafanya vipi kazi na jinsi ya kuimport hizi product. So unaweza ukaona logo yangu hii hapa. So nitaiclick, then nitaclick hapa select, and my logo is back there, okay? Kwa ndo njia rahisi ya kucustomize hapa, kuweka vitu hapa. Na hizi menu, don't worry, nitakuonyesha kwenye upande wa menu. So ukishajiridhisha kwamba oh, navigation menu yangu hapa imekaa poa, yeah, unaweza ukaendelea na option inayofuatia. Na hii site title nimeita tutorial, tagline unaweza ukaweka labda explore the world with amazing products, ambayo hii ndio mtu akiwa na search Google anakutana nayo, with amazing products, okay, like this. Good. So unaweza kusema explore the world with amazing product. Labda mtu anaweza akasema hii naipata vipi? Labda mimi nikija hapa nika search, ngoja ni search hii hapa RodLine ambayo nikisearch Loadgency hivi utaiona. So nikisearch hivi website ya RodLine, kwanza tunapata hii Google Business account, okay. Lakini pia baada ya hapa tunaona hii website ambayo ni RodLine. Ukiangalia kwa uharaka haraka ni kwamba utaona kwamba kuna RodLine Shop Smarter, the home of digital downloads. Sasa hii hapa Shop Smarter, the home of digital downloads, hii hapa ndo ile tagline ambayo mimi nimeiweka hapa. So hii ambayo nimeiweka hapa. So in case mtu akiwa ana Google website yako atakutana na hiyo tagline. Lakini pia tagline inasaidia pia kwenye SEO, search engine optimization, kwa ajili ya kusaidia best ranking ya website yako kwenye searching, okay? So mtu mwingine anaweza akaamua ai display hapo, unaweza ukatiki hapo ukitaka i display hapa chini ya logo, but I think it's not good or arranged, so mostly hatuiweki hapo. So it's like this, okay? And the other thing ni kwamba kunakuwa na Flatsome Theme ina offer version tofauti tofauti. Kuna watu wanahitaji watengeneze website lakini pia wawe na hizi navigation ambazo ziko transparent. So in that case unaweza ukaselect logo ambayo itakuwa ina change endapo mtu labda ata scroll hivi au mtu atabadilisha hapa kutoka kwenye live ambayo ina rangi na kuweka kwenye ambayo ni transparent. So unaweza kuona hapa kuna light version, Kama umeweka pia ile ya kubadilisha mwanga mchana na usiku, unaweka logo ya light version in case mtu akibadilisha mwanga, kwa mfano ameturn from light to dark. Nadhani ile mnazifahamu website za dark mode. So akiturn dark mode unaweza kuwa na logo pia ya dark mode ambayo utaiweka hapa ili mtu asije akaona logo kama ni ya light isije ika affect upande wa dark. Kingine ambacho kipo pia hapa kwenye logo ni favicon. Favicon inakuwa ni hii hapa. Umeona kama hapa kuna dot tatu hapa hivi. Ukisearch almost hapa unaona kuna Google, karibia website nyingi zinakuwa hivyo. So kwa upande wa WordPress usipo set favicon hapa, utaona itakuwa ina default ya hii WordPress W E hapa W. But I think it's not good kwa branding kwa sababu ukishaweka hivyo tu mtu akitembelea website yako actually automatic atajua kwamba hii website ina run kwa kutumia WordPress. So huwa tunabadilisha favicon. So I'm going to show you, nitatumia hii logo yangu, nita select hivi, then nita crop hapa, nita crop favicon and let this be our favicon. So nita crop hivi, okay, ni make sure that hii hapa ina fit hapa. Actually it doesn't fit. Anyway, let me say like this one. Okay, this is going to be our favicon. So nita crop this image. Unaweza kuona hapa pamesha change na favicon imekuwa hizi dot tatu R ambao ni initial ya hii logo yangu. Okay, so after finishing here, pia ukiangalia hapa inakuwa imeshatuonyesha preview. Kwa hiyo uzuri pia wa kutumia customize ni kwamba as long as una design hapo hapo unafanya preview. Then hii top bar ndio hii hapa ya huku juu, ndo settings zake zote zinakuwa hapa. Labda ukitaka iwe ndefu, ukitaka iwe fupi. Umeona? Kwa mfano nikisema niongezee hapa hivi, unaona huku juu inaongezea padding inakuwa ndefu. Au nikifanya hivi inakuwa fupi, inabaki vile vile normal. Umeona? Kwa sasa itategemea na wewe unatakaje. Kama unataka kuweka content nyingi ambazo zita overflow, unaweza kaongezea height hapo. Unaweza kuongezea height hapa, then kila kitu kinakuwa very well. Na zipo setting tofauti tofauti za rangi, za kuseti hizi navigation tools. Of course Flatsome theme ni moja ya theme ambazo zina mambo mengi sana ambayo ukiyatumia vizuri unatengeneza website ambayo mtu hata akiiona hawezi dhani kama ina run kwa WordPress. Okay? Just check like this website. Kuna mtu alikuwa ananiuliza, bro, hii hapa ina run kwa kutumia WooCommerce website. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza usijue kwa sababu hii website kuna version yake ambayo tumeiclone from ambayo imetengenezwa kwa kutumia coding. So mtu akicheki akaona ilivyopangiliwa, pricing, rangi, anaweza akasema, oh, this website is not powered by WordPress, but it is powered by WordPress, na kwa kutumia Flatsome theme ndio maana tumepata best results ya website yetu. Okay, so let's keep continue designing uone what you are going to do. Okay, so hizi hapa, kwa mfano mtu anauliza kwamba tunaziwekaje hizi hapa ambazo ni main menu. So I'm going to show you. Okay. Sasa tukishamaliza kuseti, kuna option ya pili hapa. Baada ya header umejiridhisha na header yako hii imekaa poa. Unaweza ukahamia section nyingine ya style. Lakini before I go on, tukirudi kwenye header kidogo, kitu ambacho unaweza kugundua ni kwamba ukiona hitaji kwenye Flatsome kuedit chochote hapa, ukipitisha hivi mouse utaona kwamba ukiwa my account itakuonyesha header account, ukiwa cart na kuonyesha cart. Kwa hiyo unaweza uka edit cart direct kwa kubonyeza hapo, itakuleta option ya cart kwa mfano hapa. Then kuna aina mbalimbali za vikapu. So unaona mimi nimechagua hicho hapo, unaweza ukachagua hiki hapa, any that you like. Zipo nyingi sana cart. Kwa hiyo unaweza ukachagua. Kwa mfano cart, labda mimi nimekuwa interested na hii hapa. Lakini pia kwenye cart hapa kuna option kwamba show total. Nize kwa mfano hapa tuna dola 29. Tukisema show total inaonekana, nikisema not don't show, umeona total haionekani, kwamba kwenye cart kuna one product lakini ni how much inakuwa haionyeshi. Okay? Okay, lakini pia kwenye title ya cart ukitaka hiyo neno cart litoke, unaweza ka click hivi likatoka hapa, umeona ikaonyesha tu hii hapa. Lakini usipotaka chochote unaweza ukatoa zote ikabaki tu hicho kikapu hivi, hizi kama icon. Lakini I prefer this. Mtu anakuwa anajua kwamba this is cart na Ina how much na okay. So kama anahitaji kuongeza product anaweza akaongeza. Na ukitaka kubadilisha hizo cart icons zipo hapa. Nikiclick hapa unaona cart icon imebadilika, then hapa imerudi default ambayo ilikuwepo. Then remember to publish your changes whenever you make some changes, okay? Then tukija option inayofuatia labda ya style, hapa hivi style, kuna vitu hapa ambavyo utaviona. Kuna namba moja ni typography. Typography hii inatusaidia kwenye miandiko, okay? So nikiclick typography ina maana mimi naweza nikabadilisha mwandiko wa website. Kwa mfano naona hapa huu mwandiko ambao upo by default unaitwa Lato, lakini mimi kwa website ambayo tunai clone, tunaigizia, unaona huu mwandiko ni Poppins, okay? Huu nimetumia Poppins. So the only way to change hiyo hapo ni kutumia hapa hii typography. So kwa mfano nikija hapa kwenye typography nikasema mimi nahitaji Poppins, umeona naweza nikachagua Poppins, utaona mwandiko unabadilika pia huko. The other thing ni kwamba utatumia mwandiko wote ambao unautaka wewe, sio mpaka Poppins, but I prefer Poppins most of the time. So utakuja hapa naweza nikasema Poppins tena, okay? Yeah, so the other thing like kwenye navigation niwe na Poppins tena, okay? Yeah, do you see? Lakini hii inakuwa ni alternative ya Poppins. Na alternative inasaidia wapi? Inasaidia in case Poppins is not available au mtandao umeleta shida, hii alternative font ndio inakuja kuload. Kwa hapa labda tumeacha hii dancing script, acha iwe hivyo hivyo. The other thing ni kwamba unaweza ka control lowercase na uppercase kwenye titling ya website yako. Right now unaweza kaona kwamba everything is capitalized, umeona? Lakini tukija kwenye hii website ambayo tunaitengeneza, utagundua kwamba everything sio nani, labda hizi title tu, lakini hizi hapa zote ni small letters. Kwa ndo hiyo unaicontrol hapa. Hapa naweza nikasema everything to small letter, naweza nikasema hapa normal, from uppercase to normal. Nikisema uppercase to normal, utagundua hizi title zote zitakuwa na herufi ndogo, umeona? Zimekuwa zote zina herufi ndogo. Kwa hiyo nadhani inakuwa poa zaidi. Kwa hiyo una save changes then una publish. Nadhani kwenye typography ndo kitu kilichopo hapa ambacho tuna deal na miandiko pamoja na size, font size, okay? So baada ya typography tutahamia kwenye color. Sehemu ya color hii ndo ina control color scheme ya theme yote, okay? So hapo utachagua, na uzuri wa Flatsome again ni kwamba unapewa options nyingi za color. So unaweza ukatengeneza website mbalimbali kwa kutumia Flatsome theme, lakini kwa kuchange colors mtaweza gundua kwamba wow, this is a Flatsome theme, unless awe ni developer amezoea kutumia Flatsome theme, akiangalia kwa haraka haraka atakuwa ashagundua kwamba this is Flatsome theme. For example, you can check here. Mimi nimetumia hii hapa, hii all color like blue, umeona? Lakini pia nimetumia kama color like orange. Lakini ukiangalia pia kwenye this Benson wametumia color like purple, umeona? Yeah, bado it makes sense. Lakini pia tukiangalia Wayfair ambayo nilikuwa nawaonyesha, aha, okay. Wayfair page hii hapa nimetumia color like purple like okay, lakini nimeipangilia vizuri, mtaweza gundua kwamba oh, this is Flatsome theme, okay? Do you see? So kwenye customization huwa tunadili pia na rangi, lakini pia unacheki branding ya color ya mteja wako au branding color ya business yako kama unatengeneza website for your own, okay? So meanwhile mimi natengeneza for tutorial, nadhani tutatumia hii rangi ambayo mimi nimetumia kwenye hii website, kwa sababu pia na logo inakuwa na rangi ya hivyo hivyo. So rangi hiyo inabidi uwe na fahamu code. Color code zitakusaidia kutengeneza kitu ambacho hakina utofauti sana. Ina maana ukiwa unatumia color code, website yako itakuwa inaonyesha, yani inaonyesha, haionyeshi utofauti wa rangi. So kwa mfano hii rangi ambayo ni kama blue, hiyo inaitwa 6144F2. Nikiweka hivi napata hiyo rangi, okay? Umeona? Then nitapublish hapa. Tunakuwa tushapata hiyo rangi kama ya blue, nadhani unaona. Na hapa blue, na tukija hapa nadhani unaona tushapata hiyo rangi hapa blue kama blue, umeona una seti hivyo. Lakini kama haujui rangi, kodi ya rangi, Haujui color code, unaweza ukatumia extension za Chrome kufahamu rangi. Okay, let's check here. Kwa mfano hapa mimi nimeweka hii extension inaitwa Color Picker Eyedrop. Color Picker Eyedrop unaweza ukaipata pia kupitia Google Chrome extension. Unaweza ukasearch tu kwamba Chrome extension, okay? Extensions. Ukiklik hivi itakuletea extension store hapa, Chrome Web Store. Then hapa unaweza ukasearch hii hapa ambayo inaitwa Color Picker. Color Picker, japo zipo nyingi, so Color Picker. So you see, nikisearch Color Picker zinakuwa nyingi, hata zote zinafanya kazi. But at the moment mimi natumia hii Color Picker inaitwa Color Picker Eyedrop. So I'm going to show you how it works. Na nikishaiweka hapa extension, nikiclick hivi inanipa kama hii rangi ya kujumlisha. So nikiwa nahitaji rangi yoyote kwenye website yangu au website yoyote, nikiweka hapa hivi, umeona inaniandikia 6144 F2, ambao pia hii ndio rangi ambayo nimeitumia. Na kwa mfano hii rangi ambayo ni ya rangi ambayo ni kama hii ambayo ni kama orange, mimi ninayotumia ni kodi yake ni F2 3700, yani F2 3700. Lakini pia tukija tukaweka eyedrop hii, utaona itatuandikia hiyo hiyo rangi. So nikiweka hivi hapa, umeona imewekea F2 hapa hivi. Nikiklik hapa, umeona inanipa F2 3700. So hapa mimi naweza nikacopy color code, then nika click hapa, nika custom, nikatoa hiyo. Then labda nikija kwenye secondary color nitapaste hapa hiyo hiyo F2 3700, ambapo mwisho wa siku utaona kwamba tushaenda sasa, tushapata hiyo rangi. Umeona rangi hii na hii, the same applies to rangi hii hapa hivi, umeona. So that's how we deal with color. Lakini kingine kuna success message color, unaweza ukachagua. For right now wamechagua hii ambayo ni kama nani, tunaweza kusema success color iwe red, labda unaweza ka select, then remember to publish, okay. Na base color normal, so unaweza kusema kwamba use color this color for normal text, yani yale maneno ya kawaida yote unaweza ukaichagulia rangi yake, lakini headlines color unaweza ukachagua rangi yake. Kwa mfano tukisema headline color ni hizi rangi ambayo ni za titles like this title. And kwa mfano ikija hapa hii ile color, tuseme headline, tuseme tuitumie hii hapa ya orange. Umeona hizi titles zote zimekuwa na orange, okay. Then tuseme normal color, hapa normal color tutumie 61 ambao ni blue blue 6144 F2, umeona. Kwa hiyo utagundua kwamba text zote za website ambazo ni za kawaida zitakuwa zina share hii rangi. Do you see? Hii rangi ambayo ndio hii hapa. So unaweza kutumia rangi zako kulingana na branding yako. I don't recommend like mpaka utumie hii. Kitu kingine ni kwamba unaweza kuseti hapa link color, kwamba kitu kama kina link, hiyo link kwa mfano ya maneno, hii link inataka iwe na rangi gani? Tukija huku tunaona hii link ina rangi ya kama orange, okay? So ukiwa na design website unahakikisha pia rangi ambazo unatumia zinaendana na branding. So tukitumia hii hapa, nikiweka hivi utaona link zote, hata hizi link za product zimekuwa na rangi ambayo naiweka hapa. Lakini naweza nikaseti pia on hovering, umeona nikija ku click hiyo link kwamba iniletee rangi gani. Kwa sasa hivi umeona default ambayo ipo ni black. Do you see? Black. So I need on hovering, nikiweka tu cursor iniletee tena 6144 F2 ambayo ni kama blue. Kwa hiyo nikiweka hivi sharp, unaona inaniletea blue. Umeona? Inaniletea blue. Okay? So link zote zitakuwa zina behave hivyo kwamba nikija kuibonyeza kama ni link, nikiweka tu cursor kubonyeza hivi, utaona kwamba ina turn to blue. Hivi umeona? Umeona ina turn to blue, ina turn to blue, ilikuwa orange to blue, okay? Ndio hivyo na set hapa link over, okay? Lakini pia tuna widgets. Widgets hizi zinakuwa ni kama hizi hapa ambazo tutaziona baadaye. Kama huyu unaona ni footer widgets. Labda mimi nataka footer widgets labda ziwe na rangi yake binafsi. Let's say mimi nataka ziwe na rangi nyeusi. Nikiset footer widgets rangi nyeusi, umeona zote hizi zimekuwa na rangi nyeusi tofauti na huku. So Flatsome Theme inaongezea pia option ya kufanya customization ya kila kitu ndani, kila kitu tofauti, okay? So unaona hapa rangi huku zote zimekuwa black, but let's make them red. Ngoja tuzifanye hata red. Tukifanya red, ukiclick tu hivi utaona kwamba hizi widgets link zitakuwa red tu automatic. And the other thing ni kwamba baada ya hapo kuna widget color on hover. On hover ni kwamba tuna set kwamba on hovering tukitaka kubonyeza hapo hii rangi change. Right now tumeweka hii ambayo ni kama red, then on hovering tuweke hii hapa ambayo labda ni kama blue hivi. So the same concept, tukija kubonyeza unaona inabadilika inakuwa blue. Ndio hiyo hovering. Yaani kwamba ukiweka hivi inabadilika rangi. Umeona? Inabadilika rangi hivi. So the other thing ni kwamba tukishamaliza hapo kuna option ya shop color. Shop color ni kwamba tunakuja kucustomize hapa shop color ambazo zinakuwa huku. Kwa mfano add to cart color iweje? Labda tuseme add to cart color iwe hii hapa ambayo ni nani. Kwa hiyo mtu akiclick product then ile button ya add to cart itakuwa ina hii rangi. Do you see? Hii rangi hapa imekuwa hivi na text zote zimefuata color scheme ambayo sisi tumeipa. Umeona? So naweza nika publish hapa like this. Then kuna kitu kinaitwa sales bubble. Sales bubble ni zile bubble ambazo zinaonyesha product mpya. Meanwhile for now sina product mpya, that's why we don't see that. Nadhani pia kwenye Wayfair, ngoja tuone. Wayfair ipo. Umeona? Umeona hii sell hii hapa, sell sell sell. Sasa kubadilisha rangi yake pia ndo hapa kwenye option ya sell bubble. Utaamua unaweka rangi gani. By default inakuwa empty hivi, lakini ukitaka kuifanyia customization ndo unaweka rangi ambayo unaitaka mwenyewe. Okay? So there are a lot of things hapa kwenye Flatsome theme. Lakini kingine inabidi ukumbuke kwamba ukiwa na design inabidi uangalie pia huku chini. Okay? Umeona? Hapa chini kuna tablet mode ambapo kwamba unaangalia kwenye website yako itaonekana vipi kwenye tablet, lakini pia hapa kuna mobile phone. Okay? Kwa hiyo unakuwa una track kwamba kwenye phone user ataonaje, kwenye tablet user ataonaje, ili kutengeneza website iwe user friendly, mtu yote anayetumia device yoyote aweze kutumia na kuelewa na kufanyia kazi vizuri. Okay? Kwa sababu watu wengi mostly wanatumia simu kuliko kompyuta, na watu wengi pia wanatembea na simu kuliko kompyuta. Kwa hiyo waga tukiwa tuna design website, tuna make sure that on mobile view website inakuwa inaonekana vizuri zaidi kuliko hata kwenye PC, kwa sababu most of visitors hasa kwenye e-commerce site na ukirun ads watakuwa wanatembelea website yako kwa kutumia mobile phones. Okay? Then kuna kitu kingine ambacho tukishamaliza kwenye color, nadhani umeona tunaelekea kuikamilisha kama hii hapa. Tushapata color scheme, umeona color scheme, logo, navigation menu. Lakini hizi tutaona jinsi ya kuziweka za kwetu, sijali kwa sababu sasa hivi zipo za demo hizi. Then what you're going to do hapa ni kwamba kuna kitu kinaitwa global style. Ukiklik kwenye global style unapata sehemu ya default button radius. Default button radius ni kwamba hii button, umeona hizi button huku hazina radius, yani huku ziko pembe nne. Kwa hiyo tukitaka ziwe labda round, tunaweza kusema labda 10 pixel. Nikisema 10 pixel hivi tukazicheki tena, umeona zimekuwa rounded. Umeona zimekuwa kama rounded hivi hivi. Hapa zimezunguka hivi. Kwa hiyo unaisetia hapo kwenye global variable. Do you see? So ukishaweka hapo, nadhani tukija sehemu hata kwenye hizi button za add to cart utagundua kwamba zimepata radius ya 10 pixel. Umeona imekuwa kama rounded fulani hivi. Do you see? So hiyo ndio inasetiwa hapo. Then custom CSS hapa tutapaona baadaye. In case kuna kitu unataka ukifanya lakini unahitaji kutumia kodi binafsi, yani cascading style sheet. Hii inakuwa ni kwa yule mtu ambaye anafahamu kutumia code na kutumia CSS cascading style sheet kuweka baadhi ya vitu au kuongeza baadhi ya vitu. So hiyo option pia ipo kwenye Flatsome, unaweza ukatumia. Of course mimi nimetumia sana. Nikikuonyesha kwenye customize yangu, kwenye customize dashboard yangu, unaweza kuona kwamba tukija kwenye CSS tumetumia CSS nyingi kubadilisha vitu vingi. Okay, let me show you here. Nikija hapa kwenye additional CSS utaona hizi ambazo nimeziweka. Kwa mfano WooCommerce border radius 5 pixel. Okay, umeona hizi zote hizi nimeziweka, hizi nimeziweka kwa ajili ya kuniongezea baadhi ya vitu kwenye website. Okay, so na zenyewe zinakuwa ni muhimu, lakini wewe unafahamu kutumia cascading style sheet ambayo ni CSS. Okay, then kwenye style nadhani tunakuwa tumemaliza. Then kama uta set blog post, hapa ndo sehemu ya kuselect blog post. Okay, blog post naweza nikakuonyesha kwenye website yangu hii kwamba how they are.
Okay, kwa mfano ukiscroll mwisho kwenye hii website ya RodLine utagundua hapa kuna option ya blog post ambapo nimeandika latest news. Mtu anaweza akaklik hapo kwamba kwa nini inabidi ujifunze WordPress, then akasoma taarifa zote kuhusiana na WordPress nimeweka hapa. Lakini pia kama atahitaji kucomment, kuuliza chochote, umeona ni blog post hii hapa. Kwa hiyo mtu anaweza kaja hapa hadi akaacha comment, umeona. Kwa hiyo sasa hapa na wewe unakuwa na hiyo option ya blog post. Lakini kama hutakuwa unahitaji masuala ya blog post, unaweza ukapa skip, there's no problem, okay? Tunakuja sasa option ya WooCommerce. Hapa WooCommerce kunakuwa na vitu vingi sana vya kufanyia customization, na tukianza na ya kwanza hii store notes. Hii unaweza kaandika hapa store notes, ambayo labda tukijaribu kuenable hii ambayo ni default, mtu akitembelea mara ya kwanza atakuwa anaona huku notification. Nadhani kwa mfano tukija hii RodLine, let's say first visit, umeona karibu RodLine, kumbuka ukinunua bidhaa zetu unapata maelekezo ya kutumia bure, afu inakuwa na dismiss. Okay? Sasa hiyo jinsi ya kuiseti ndo hapa hivi, umeona? Kwa hiyo ina maana hata hapa sisi tukienable hiyo, nikipublish then tukarefresh, itabidi itaappear hapo. Okay? So nadhani haijapia kwa sababu tuko tunaitumia, lakini kwa for first visit, yani mtu akitembelea mara ya kwanza ndo anakutana na hiyo notification. Then kuna kwenda product catalog ambayo ukija hapa inakuonyesha jinsi gani ya ku arrange products zako. Umeona? Kwa mfano hapa umeona tuna left side bar ambayo ndo hii hapa ambayo inaonyesha categories, lakini pia kuna products ambazo zipo. Kumbuka hizi products zote ni demo products ambazo tuliziweka muda ule tulivyokuwa tuna install a setup wizard, okay? Tulivyo run setup wizard. Labda mimi nataka hii iwe mkono wa kulia na hii iwe mkono wa kushoto. So unaweza ukachagua hapa right side bar, na maana hii itahamia mkono wa kulia huku, then hii zitanani. Lakini ikitokea hauitaki, unaweza ukaclick hapa no sidebar. Ukiclick no sidebar utaona kwamba products zinaonekana bila kuwa na sidebar. So I prefer this one. Okay? And hapa kuna option pia imeandikwa sticky sidebar. Hii sticky sidebar inafanya vipi kazi? Ni kwamba nikiweka hivi, hata nikiwa na scroll product, kwa mfano nashuka hivi na scroll, umeona hiyo inabaki. Hii sticky inabaki, alafu products zinaendelea kuscroll. Umeona inakuwa inabaki kwa sababu zipo products nyingi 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 sana. So hivyo ndo jinsi ya kutumia hii hapa sticky sidebar. Kingine ambacho kipo ni utaamua kwamba products zako zijipange vipi. Ukiangalia hapa kwa mfano, kuna hii hapa ambayo ni list, kuna hii hapa ya hii hapa nyingine. Tukiklik hapo umeona products zinajipanga kwa kushuka moja moja. Tukiklik hii hapa ya grid, utaona zinajipanga grid wise, yani zimejichanganya changanya tu, umeona. Lakini mostly tu huwa tuna prefer hii hapa ambapo ina arrange kwa equal, yani kila kitu nani zinakuwa na size. Lakini pia kama image zako unahitaji ziwe zinalingana size moja, unaweza ukaclick hapa hivi equalize image, zitakuwa zina, ukiupload image kama ni kubwa inajicompress inalingana na image nyingine, ili uepuke kuwa na website ambayo picha hii ni ndogo, hii ni kubwa, hii ni ndogo, hii ni kubwa. Hiyo kitu iko hapa kwenye website yangu. Kwa mfano umeona hii ni ndogo, hii ni kubwa, hii ni ndogo, hazijalingana of course. Na mimi nimefanya hivyo tu makusudi, ninataka zionekane hivyo, lakini kama wewe hautaki zionekane hivyo, nadhani utakuja utacustomize hapo. And the other thing ni kwamba unaweza ukaonyesha hapa kuna options mbalimbali ambazo labda kwenye category, unataka category ionekaneje. Umeona? Tukirudi hapa sehemu ya landing page, unaweza ukaona kwa mfano upande wa category, umeona category, umeona hapa ambayo iko default kwamba ni category, lakini huu mstari wa kuonyesha category title unakuwa katikati, do you see? Then tukisema category nani iwe chini, ndio unabadilishia hapa kila kitu, okay? So of course yapo mambo mengi sana kwenye Flatsome. So nadhani kama una experience na customization ya theme nyingine, hautapata changamoto ya customize Flatsome theme. So unaweza ukaona products, kwenye products unaweza ukaamua product pricing ikae pembeni, katikati, kulia. Kwa mfano nikisema ikae katikati, Utaona hizi product pricing zinajipanga katikati. So nimeweka hivi, ngoja ni refresh uone. Okay, utagundua kwamba products are pricing baada ya kuwa pembeni mkono wa kushoto zinakuwa katikati. Let me check. Do you see? Zimekuwa katikati kama as I told you. Kwa kwenye catalog hapa utakutana na options mbalimbali. Kwa hiyo utafanya changes kulingana na wewe unatakaje. Okay? Na hizi ndo bubble za new sijui nini. Zote zinakuwa hapa hivi. So kwa mfano auto new bubble una select kwamba I say product ambazo nitaziweka siku tatu, ndani ya siku 3 ziwe zinaonyesha hizi product ni new, zipate badge, okay? So umeona hapa show a product with which age is X and lower in 3 days, okay? So naona umeona imekuja new kwa sababu tumeziweka sasa hivi, lakini baada ya siku 3 hii new inapotea. Ndio hivyo wanavyotuambia hapa. Lakini pia kuna equalize item pia hapa, ndio hiyo hiyo ya ku equalize hizi items zilingane. Then tuna publish, tunaendelea kwenye custom product page. The product page ambao product page inakuwa ni hii hapa. No, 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 not this one. Okay, click hapa. Okay, ukifungua hapa, hii ndio product page. Okay, so product page kuicustomize yenyewe na yenyewe ni hapa hivi. Then kwa mfano kama kuna supportive images kama hizi za huku chini, unaweza kuchagua kama ziwe mkono wa kushoto huku, mfano huku, alafu hii product iwe huku, ziwe hivi. Umeona, unachagulia hapa. Kwa mfano mimi napendaga sana ziwe chini hapa, ziwe chini. Na tukiangalia kwenye Wayfair tukacheki labda product kama hii hapa. Okay. Microwave. Ukicheck microwave, hizi product ninazosema, umeona hizi picha ambazo ziko hapa ndio zinaonyesha alternatives of microwave, some settings. Umeona hizi hapa. Sasa ndio hizo ninazomaanishia jinsi ya kuziseti hapa. Unaona zinakuwa chini hapa. Kingine ni kwamba ukiweka hivi, unataka image labda iwe na zoom in, umeona? Unaweza ukatiki hapa. Kwa mfano ukiweka hivi, utaona product image ina zoom, umeona? Ina zoom ndani, umeona? Kwa hiyo unatiki hapa kama unahitaji hiyo effect. Text align left center, I don't know, hizo zote utachagua hapa mwenyewe. Product summary, umeona? Nikiselect center inakaa center, nikiselect right inakaa right. Kuna wenzetu wako nchi za right to left, umeona, au uko kwenye freelancing, unatengeneza right to left. Nadhani utatumia hapa hapa kubadilisha hiyo nature. Okay? So product title divider, umeona? Ukiangalia hapa nikitoa hii, kuna hii tunaziita breadcrumb ndo zinakuwa hapa. Then kuna kitu kinaitwa stick added to cart. Stick added to cart nikitiki hapa, ina maana nikiwa nashuka hivi, umeona imekuja hapa kwamba Adelia bags nini, ina maana inakuwa inamkumbushia mtu. For now bado tumeseti shop on Amazon kwa sababu ya this one, but don't worry, tutachange kila kitu kitakuwa by now. Okay? Ni kwa sababu pia hizi ni demo products, so tutakuja tuone jinsi ya kuimport products zetu binafsi. Lakini pia kuna shows share icons hizi hapa za kushare, unaweza ukataka ziwepo au zisiwepo, una click hapa. Okay? So kama utahitaji ziwepo una tick hapa, lakini pia kama utahitaji zisionekane, that's cool, una tick hapo. So pia kama utahitaji kutumia custom code hapo hapo, unaweza kutumia hapo. Aha. Kingine ni kwamba hapa unaweza kaseti number of products to be shown. Of course kila kitu kipo hapa hivi. Kwa hiyo remember to publish. I cannot explain everything zaidi kwa sababu najua ambaye anaangalia hii video ana actually experience kidogo na WordPress. So unaweza kuwa unapitia mwenyewe unaangalia, lakini Flatsome Theme pia ni popular. Ukikwama sehemu unaweza ukaangalia YouTube ukacheki baadhi pia ya tutorial to the specific functionality. Okay? Unless otherwise tutakuwa na video ya masaa 4 hapa au 5, kitu ambacho kitakuwa kinaboa watazamaji. Okay? My account hapa pia ni option ya mtu akitaka ku create account. So unaweza kaona login text, unaweza kaandika hapa login now, register, na kila kitu kinakuwa hivyo. Payment icons, ukiangalia tukiscroll mpaka chini huku kuna payment icons, umeona Payment, PayPal, Stripe, Visa, Mastercard zote ziko hapa. Na ukihitaji kuupload ya kwako binafsi kama unavyoweza kuona kwangu mimi, kwenye ya kwangu kuna Airtel Money, M-Pesa, Tigo Pesa, I don't know, HaloPesa, ndo kwa mfano unakuwa nayo hii, so ndo naitumia hapa. So I'm going to save this. Nita save hii image. Okay? Nikisha save image, nikija hapa nitai upload, then tutaona kwamba huku chini tunakuwa tusha update hizo payment gateways, okay? So nakuja hapa nachukua hii naiweka hapa, then tuna nani hivi. Umeona? Umeona imekaa hapa. Lakini hii pia inakaa to every product. Nikiclick hapa on every product utagundua kwamba ninapata hiyo on add on cart. On cart tutakuwa tunapata nani? Tunapata hizi payment ya nani. Kwa tunaweza kaseti kwamba on absolute footer and cart sidebar. Kwamba cart sidebar nikija hapa sehemu ya view cart tutaona pia hizi payment gateways, okay? Kwa sasa tumeweka mitandao hiyo, nikija hapa utaona zipo hapa. Ndio jinsi ya kuziset hivyo. So hapo ni upande wa payment, lakini hiyo option pia ipo kwenye WooCommerce. The other thing ni kwamba ukija hapa unaweza ka select image ratio, kama unataka picha za size gani, is up to you depending on what you are selling. So uta customize hapa, utacheki hizo ratio. Kingine hapa ni form ambayo ni ya checkout. Unaweza ukaweka vitu pia, kama una labda una terms and condition page unaweza ukaseti hapa, okay? Terms and condition, privacy policy unaweza ukaseti hapa, ukalink hapa, okay? Then unaweza ukaclick labda floating field, yeah, it's up to you. Yani of course umeona nilivyoweka hivyo, hizi zinakuwa na kama background fulani. So you do whatever you like with the Flatsome theme. Then kuna cart pia, option ya cart, stick sidebar. Nikisema stick sidebar ni ile ya tukiclick cart ionyeshe kwa sidebar, okay? I'm sorry, nimeclick kama customizing, okay? So let's be back to WooCommerce here. Yani to click kama anyway, ngoja nitakuja nikuonyeshe, ngoja tukirudi kwenye main, kwa sababu hapa tukiclick tunaonekana kama tunataka kuedit hii header, okay? Then ukishamaliza hapo cart, nadhani ndio option ya mwisho kwenye hii WooCommerce. Then kuna kitu kinaitwa layout. Layout utagundua kwa mfano hapa nikikuonyesha hii website yangu inaanzia kama katikati hivi, umeona? Inaanzia hapa inaishia hapo. Kuna nafasi kubwa na huku kuna nafasi kubwa. Lakini ukiangalia hii RodLine unaona inaanzia huku karibia, at least nafasi huku nimeacha ndogo. So jinsi ya kuseti hiyo, unakuja sehemu ya layout. Umeona? Layout hapa mimi by default sasa hivi ni 1080. So tukisema 1300 utagundua kwamba website itasogea zaidi, itatoka katikati. So nadhani umeona imesogea huku mwishoni. So hata tukiongezea, kadri unavyoongezea ndio inasogea mwisho kabisa. So nikisema 1400, tukijaribu ku preview utaona kabisa inaanzia kwenye edge huku 1400. So hata ukiclick hapa kuona products utaona kwamba ya website inakuwa inaanzia huku direct huku, umeona? Umeona hapa. So hapo ndo jinsi ya kuseti. Wewe utaamua mwenyewe. Kuna mwingine anataka hata iwe katikati kabisa, is up to you utakavyotaka mwenyewe. So for now mimi huwa napenda kuseti a layout 1300 because I think it's good for me. Okay? Then baada ya hapo kuna footer. Hii footer ndo huku chini huku mwisho huku. Jinsi ya kuseti huku chini footer huku. Kwa mfano tukija hapa utagundua kuna footer 1. Umeona? Kuna footer 1 ambayo ndo hii, then kuna footer 2 ambayo ndo inafuatia hapa, then kuna absolute footer. Lakini pale kwenye text unakumbuka nilisema tunaweka hii text ya demo. Umeona tumeiset, lakini kumbe tuliiseti ije huku chini, that's why huku juu tulikuwa tuione. Hii ya dismiss hapa, hope you can see it. So tunaweza tukaichange kwamba hiyo inaonekana kwa juu. Lakini tukirudi back kwenye footer hapa, kuna vitu utaviona hapa ambazo ni widgets hizi. Unaamua kwamba unataka zionekane ngapi. Kwa sasa hivi wameweka 4 by default, kwamba 1, 2, 3, 4. Sasa tukisema tuweke 6 itajibana tena hadi tupe option ya kuweka 6. Okay? So umeona Umeona hii hapa imetupa option za kuweka sita, lakini labda tuseme tunataka tatu ili zionekane vizuri. Umeona, moja, mbili, tatu. Na tukisema kwenye mobile ionekane moja tu ndio inakuwa poa, kwa sababu mbili hazitaonekana vizuri. Okay, let's be back here. Na footer 2 ambayo footer 2 ndio hii hapa, zipo moja, mbili, tatu, nne, nadhani hizo zinatosha. Lakini pia background ya footer 2 umeona iko hapa, so kama unahitaji kuchange background ni hapa hapa unachange. Umeona background color hii hapa, na hii hapa ya kwanza color yake ni white. So tukitaka tubadilishe hata hii rangi, the same applies concept. Umeona hapa background color, umeona imekuwa ni white. So I can say like atuweke, let's say like this one. Umeona tukiweka hata hii inakaa, tukiweka hata hii inakaa, japo nani hazisomeki hivi. So hata black inakaa. So let's make it white again. Okay, umeona? So hivi ndio jinsi ya kuseti. Lakini pia kuna hii absolute footer, nikiclick hapa utaiona, ambayo pia inakuwa ina hold hii copyright words. Let's say hapa kunakuwa na Flatsome by default, so mimi nitaweka RodLine. Okay, by default RodLine, then nita publish. Then umeona hapa copyright 2023 RodLine. Lakini pia na yenyewe unaweza kubadilishia background, the same concept. Umeona ya concept ya background inakuwepo vile vile tu, haina shida. So this is how to customize Flatsome theme. Okay, so kingine ambacho tulikosea pale ni kwamba tuliseti hii message ya this demo ambayo inakuja kwenye website mtu akitembelea i display down tu hapa hivi, move notes to the top, click move notes to the top, inabidi itakuwa inaonekana juu on the top of the website hapa hapa juu kwenye top hapa. Okay, itakuwa ina display top. Do you see here kwamba this is the demo store ambayo iko hapa? Sasa naweza nikasema life is good, labda life is good. Okay, nikisema life is good, labda nikapublish, do you see inakuja life is good, dismiss. Then mtu ata click dismiss, ina dismiss. So kila kitu kinakuwa hivyo kwenye Flatsome. So tukisha customize huku, nadhani kama kuna sehemu sijaigusia isi, ndugu yangu, itabidi unisaidie uongeze mwenyewe, kwa sababu most of things in Flatsome mambo ni mengi na bado tunaamini upande wa pili wa kufanya designing. So upande wa widgets na upande wa homepage unabidi ucheki static page ambayo sisi tumetengeneza classic, ambayo ile ndio default page ambayo mtu akitembelea tu mara ya kwanza sharp anakutana nayo. So make sure that una set hapo default page as you see mine. Okay, so and going back here ni kwamba share icons, umeona hapa zile bado zipo. Yeah, we don't need them for now. And notification, kama unahitaji ile notification ya cookies ya ipo hapa pia. Lakini the other thing ni custom code, additional CSS ambayo nilikuwa nishaizungumzia mwanzo kwenye styling hapa, additional custom CSS ambayo pia unaweza ukaitumia hapa. Okay, so do you see? Yeah, on mobile, on tablets, also on desktop iko hivyo. Sasa tukishamaliza customizing part 1, tuseme part 1 ya customizing kwa kutumia customization ya WordPress, tunakuja sasa kwenye landing page ambayo tunakuja customize kwa system nyingine au page builder sasa ambayo imekuwa built in kwenye Flatsome theme ambayo inaitwa UX Builder. So nitakuja hapa, nita click hapa ambayo hii ndio landing page, ndio main page, ndio static page. Nita click hapa kwenye edit with UX Builder ili tuweze kubadilisha sasa. Hapa tuweke picha hizi, maneno kuyabadilisha. Haya maneno hatuwezi kuyabadilisha kwa kutumia customization ya kawaida unless tutumie UX Builder. So the next stage ni hapa tumeingia kwenye UX Builder and let me start customizing now. Ukiingia kwenye hii hapa builder ambayo ni UX Builder, ukiangalia mkono wa kushoto kuna Navi tools mbalimbali. Hizi Navi tools ambazo ziko hapa ndio kila kitu ambacho kipo kwenye website. Nadhani pia sasa hivi nikiweka cursor unaona inanipa option za kufanya editing. Umeona? So nikiclick kwa mfano hapa, hii ni slider na default image ambayo ipo umeona ni rangi tu. So nikiclick hapa, labda tutafute hizi product ambazo tulikuwa nazo tayari, tunaweza tukabadilisha sasa product. Kwa mfano tuseme labda tuseme wow, Let's put this one, okay? Umeona nikiweka hivyo ina maana huku ndo sasa sehemu ya kubadilishia kila kitu kama hicho. Lakini nahitaji iwe na color kidogo overlay, tunasema color overlay hapa. Yaani iwe na rangi fulani hivi ina guide hiyo, umeona? Sasa hii rangi na yenyewe imekaa sana. Kwa hiyo unaipunguza kwa design hii. Una make sure that unaipunguza vyote vionekane, picha ionekane, lakini pia na nini ionekane na product ionekane. Lengo la kutumia color overlay ni kwamba maneno kama kuna text iweze kusomeka. Ngoja uone. Hapa tumetumia hii hapa color overlay, kwa hiyo tutumie hii hapa, lakini hii tumeipunguza sana. Umeona hapa, umeona hivyo set hivi. Hata tukisema tuweke black, umeona black, lengo ni kuona haya maneno yasomeke, lakini kwa nyuma kunakuwa na hiyo product ambayo inaonekana. Tukiseti 100% unaona haionekani product, tukiseti 0% rangi haionekani. Kwa hiyo una balance katikati kidogo hivi. Umeona? Yeah, like this. Do you see? So unaona at least inaonekana. So ukishamaliza hivyo unafuatia slide inayofuatia. Kwa mfano hii hapa. Na hizi text unazibadilisha mwenyewe tu, haina shida. Kwa mfano hii inayofuatia una click tu hivi, then unakuja sehemu ya change media, unatafuta product nyingine ambayo unahitaji iwe na display. Like for this case ngoja tutumie hiki kiti, hii couch, then nikiweka hapa umeona maneno hayasomeki vizuri, then tunakuja kutumia kitu kinaitwa color overlay. Then tuta set color overlay hapa iko 0%, nitaiongezea kidogo hivi percent, picha itaonekana na maneno yataonekana perfect. Okay, umeona? Na hizi button pia ukiona kama hazionekani vizuri unaweza kuzibadilishia rangi, that's not a big deal. Kila kitu mpaka kikae very good. Then ukifuatia slide ya tatu, yeah, hata hii slide ya tatu the same concept unafanya hivyo kwa kutumia UX Builder. So what I'm going to choose now is let's choose this mattress. Okay, tukichoose this mattress, yeah, itakuwa hivyo, lakini unaona maneno hayasomeki. Sasa ili yasomeke sasa itabidi tena to apply some color overlay na rangi ikiwa ni black. Do you see? Kila kitu hapo kinaonekana. And moja hii ndio bado hatujaigusa hii. Umeona? Okay, so I'm just going to, au unaweza ukaidelete, so mpaka zote ziwepo, na right click una delete. And huku mkono wa kulia kuna option ya tablet, lakini pia kuna option ya mobile phone. Unahakikisha una preview kwamba nani yako itaonekanaje kwenye devices zote. Umeona? Kwenye simu itaonekana hivi na kwenye tablet itaonekanaje, kwenye simu itaonekana hivi, nadhani itakuwa inaonekana poa. Ehe, kwenye tablet itaonekana hivi sawa, na kwenye desktop pia itaonekana vizuri. Kwa hiyo unaona lengo ni kwa sababu ni kusaidia kwamba mtu aweze kuona product description, lakini pia aweze kuona na product ambayo iko featured kwa nyuma. Okay, that's why we are using that. Okay, so kitu ambacho tunafuatia sasa, nataka nikuonyeshe kwamba tunaweza tuka customize pia haya maneno. Ukiklik tu haya maneno utaona open with text editor. Umeona haya maneno yako hapa. Kwa hiyo nikitaka kuya customize mimi ninafuta hapa, naandika maneno yangu na hayo yanakuwa yamesha changiwa. Lakini pia na hizi button ukitaka kuzi link to the specific page hapa hapa, ukiklik hapa, ukishuka chini kidogo umeona link labda shop. Okay, so page ambazo zinakuwepo una copy link kwenye shop, kwenye nani, kwenye page ambayo unataka iende. Labda nikitembelea hapa visit, labda nataka hiyo mtu akiklik impeleke sehemu ya shop hapa, then nitacopy link ya shop, then nitaiweka hapa. Okay, then nikitaka afungulie on the same window, on the new window, and the same window ni kwamba akifungua ifungulie hapa hapa, au the new window, sana sana tuseme the same window. Okay, tukipublish hivi, kuna maana mtu akija kwenye hii website kwa sasa hivi kuna ma changes. Okay, ngoja utaona. Umeona mabadiliko, tumeongeza hii image, background image, lakini pia tumeongeza hii kochi, lakini pia hapa tumeongeza hii mattress. Lakini kwa upande wa mattress tumeseti hii link, mtu akiklik impeleke kwenye shop page. Umeona? Sasa na hizi hapa nyingine tunaweza tukazisetia hivyo hivyo. Okay, kwa mfano shop men, shop women, shop all. Shop all labda tuiwekee link ya kwenda kwenye shop. Lengo la kuweka hivi ni kwamba kama ni kumsaidia mteja aweze kuwahi. Kama una website ina product nyingi, inabidi kama ni wa kiume anachagua kiume, wa kike, na hizi tunaziita category. Of course tutazicheck hizi category later on. Sio kwamba eti Hatutazicheki, no, tutazicheki. So na hapa pia the same applies, our blog featured image unaweza ukaweka tu, sio kwamba haipo. So you can check the image and get a featured image na uitumie hapa. So nikiweka, mbona imekaa? Okay, so na yenyewe color overlay ipo, unaweza uka apply. Let's say let's use black na tuipunguzie intensity. Umeona, nadhani inaonekana vizuri. So hata hapa the same concept, unaweza ka change media hapa, then tukaja kwa color overlay again. Let we use which one, which one, which one, which one, tumie product gani? Ngoja tu load products nyingine. Let's say this office couch, office chair. Tukiweka hapo inaonekana hivyo, lakini ina interfere na maneno kwa sababu yana rangi nyeupe. Then tuna apply color overlay, tunaipunguzia percent to 50 at least. Nadhani naona color join our competition inakaa, lakini make sure that hizi nani banner zote zinakuwa linked na somewhere, okay? Umeona, kwa mfano hapa unaweka link ambayo mtu akibonyeza hapa itampeleka. So make sure that you do that, okay? So ukija hapa pia ya utacheck tu kwamba una select hii hapa hii banner, then na yenyewe unaibadilishia badilisha color overlay ya hivyo hivyo, unabadilisha kwa mfano hiyo default ya background, then tunakuja tuseme chagua another product, which one, which one? I think this is going to look good, okay? Tutumie hii hapa, then ukiselect hii hapo itakaa hivyo, lakini una apply color overlay ili sasa iweze kuonekana very well. So utapunguza intensity, nadhani umeona ishakaa vizuri. Then tuki apply changes kwenye UX Builder, then tuka update, tukirudi kwenye website yetu main huku utaona kwamba tuna hii hapa huge sale, lakini pia hizi hapa tumeshaziweka vizuri, umeona, kwa kutumia nani. Then hapa unaweza ukaona products zipo hizi hazina shida, na hizi product images hizi tunaziset kwa kutumia kwenye sehemu ya category, so don't worry. Na hizi hapa testimonial, hizi ni latest news ambayo ni blog nilikuwa nishawaonyesha, footer na nini. Kwa hiyo sana sana Flatsome UX Builder ambayo hicho inafanya ni kwamba inakupa access ya kugusia au kucustomize vitu ambavyo vinakuwa hapa. Labda kuna hii hapa, labda slider hauitaki. Kwa mfano tukisema slider, kuna sehemu pameandikwa hapa labda kwamba slider ambayo ni ya nani, kama hauitaki sehemu ya kuitolea ni hapa. Hutaki testimonial, labda hutaki blog post, huku ndo unakuja kuzitolea huku. So labda ni sitaki blog post kwenye website yangu, nazitolea hapo. Sitaki latest news, nazitolea hapo. Umeona? So mwisho wa siku unajikuta una website ambayo iko functional kwenye simu, umeona? Kwenye simu inaonekana vizuri, lakini pia kwenye tablet pia na kwenye nani inaonekana vizuri. So kitu kingine ambacho nakuongezea sasa ambayo ni itakuwa ni homework kwako, itabidi uicheck kwenye UX Builder ni kwamba UX Builder wana kitu kinaitwa UX Builder Studio au Flatsome Studio. Flatsome Studio ni kwamba itakusaidia kwamba ukiwa una design, kama unataka pre-made templates. Nikisema pre-made templates ni zile templates ambazo zipo ambazo utazitumia wewe kama utazitumia, yani zishatengenezwa, wewe ni kuzichukua na kuzicustomize tu. Okay, so I'm going to show you how to get them. Okay, so ukija hapa kwenye add new element, click add new element, utaona kwenye Flatsome Studio. Uklik Flatsome Studio ita load, then itakufungulia hii dashboard. Okay, then hii dashboard itakuletea vitu vingi sana. Okay, umeona vitu vingi sana, umeona ambapo kuna yani vitu vingi sana, unadhani unaweza kaona. Kwa hiyo sasa na wewe kama unatengeneza website, nakupa homework ya kupitia. Unaweza kawa kama unajifunza, unaweza kawa unapitia moja moja, una click hapa, unaona kwamba ina behave vipi kwenye website yako. Do you see? Labda ukitaka campaign, unaona zipo hizi za campaign kama banners. Ukitaka footer zipo nyingine zimetengenezwa huku. Kama hutaki ile default footer, unaweza ka preview hapa. Ukiclick hapa inafungulikia new tab, then ina preview. Umeona hii footer, ukiona umeielewa hii footer, basi ndo unaitumia, unaachana na ile ambayo ni ya default ya WooCommerce. Then hii ina maana kama hautaitumia kwenye footer 1, footer 2, unafuta zile footer kama hapa hii ya kwanza na hii ya pili unazifuta, then unakuja kutumia ile ya UX Builder. For example, let's say tufanye hivyo, labda uone labda hizi footer mimi sizitaki, okay? So nitakachokifanya ni kwamba nitakuja tena kwenye customize, nitakuja sehemu ya footer hapa, Then enable footer 1 itaitoa, na footer 1 na footer 2 itaitoa. So I don't need footer 1 or footer 2. Tukua tukija kwenye website yetu tunaona tukifika hapa sehemu ya blog tunafika mwisho wa website. Lakini sasa nataka niweke hizi footer 1 na footer 2 nimezitoa, niweke hii hapa ya UX Builder. So nitakuja hapa nita click, labda tutumie hii ya black. Anyway, let's use this one ambayo tumeshai preview hii hapa. So footer yetu itakuwa inatumia hii. So nitakuja hapa nita click import now. Okay? Ikisema import images, images ni hizi hapa ambazo unaona hizi icons hizi ambazo ni zipo nne. So maana inatuambia. So kama utakuwa unahitaji hata hizo icons uta click import, then ita run. Perfect. Umeona imeshatuongezea hii footer hii. Then ikishakuwekea footer wewe uta click update hapa. Tukirudi kwenye main website, okay, tuka refresh, au utagundua huku chini tumepata hii hapa. Umeona hii footer ndo tumeitoa kwenye Flatsome theme, okay? So pia unaweza ukaifanyia customization na kila kitu. Lakini the other thing ni ukiangalia hapa imetuwekea pia na absolute footer ya kwake. So kama hauhitaji absolute footer ambayo imekuwa generated na nani, au unaweza uka expand hizi nani then ukazitoa, haina shida. This is Flatsome theme, okay? So kama hiyo absolute footer hauitaki, unakuja hapa unacheki row, column 1, column 2, column 3, ambapo hapa ndo hii hapa. Then siitaki, see, I don't need this. Okay? Okay, hii section yote ambayo ni ya mwisho hii siitaki. Nikiifuta hapa, umeona itatoka. Kwa hiyo ina maana website yetu sisi itaendelea kushare ile footer, ile absolute footer ambayo tumeiset, umeona? Kwa hiyo tukija hapa chini umeona inaishia hapa, na hii absolute footer ambayo ilikuwepo ndio hiyo hiyo inaendelea kuwepo. Okay? So nadhani umeshaanza kuona how things works, okay? Vitu vinaendaje. Kwa Flatsome Theme na Flatsome Studio vinatoa offer nyingi zaidi, na ndio maana Flatsome Theme is the best theme ever, kwa sababu ina options nyingi za customization. Kwa hiyo kama ukistuck au ujue unaanzia wapi au hujui jinsi ya kutumia hizi drag and drop tools, unaweza kutumia Flatsome Theme ambayo itakupa option ya kupata kila kitu. Hata ukihitaji options za video itakupa options ya kupata kila kitu. Do you see? Then utakuwa unapachika pale. Yeah. It's very easy. Okay? Let's say kwa mfano na demonstrate kitu kimoja tu kwenye video, labda kwenye website yetu tunataka to include video labda somewhere here. Okay? Labda hapa hivi na click kujumlisha hii, then nita click Flatsome Studio. Ni click Flatsome Studio, nitataka niweke video. Kwa nita scroll hivi nitaweka video, then tuseme tuweke ipi? Tuweke video ya design hii hapa. Nita click import. Then import image, I don't need the image. Nitaweka image yangu binafsi. So import banner, banner imported. Umeona? Then nikiclick tu hii section, utaona kwamba inanipa option ya kuweka image ambayo ndo niliskip pale. Then labda tuseme image, I like this table. Kwa tuweke tu tena hii image. Tukiweka image inakuwa hivi, lakini pia ukitaka kuna hii option ya kudrag, labda unataka katikati ndio paonekane nini, unaweza ukatumia hii kuiarrange vizuri hiyo meza yako, umeona? Na hii nani rangi nadhani unaona ipo, hii outline, so overlay naona ipo pia. Lakini remember hii ni video, so ukija hapa sehemu ya video inabidi hapa tuweke link from YouTube, okay? So unaweza ukaingia YouTube ukasearch video yote ambayo inaendana na kazi yako, au kama ni video yako binafsi unaweza ukaiembed hapa, yani ukawa umeshai upload YouTube then ukaiembed hapa hiyo link ya video yako, then mteja wako akija hapa ka play ataona hiyo video yako. That's how it works. So umeona, kwa mtu ataweza labda hii ni meza, tunataka tufanye promo ya hii meza, then mtu akifika hapa ana play, anaona labda video ya hii meza mnaifanyia review and so many things like that. Kwa hiyo baada ya hapo remember to update, okay? Na ukisha update utarudi hapa then tutaanza sasa kuweka products. Nitakuonyesha jinsi ya kuweka products. Nadhani pia video yetu itakuwa imeishia hapa kwa leo. So kwenye products, kuweka products, tutaangalia jinsi ya kuweka products za kawaida ambazo ni physical products ambazo ni kama website niliwaonyesha hii ya
Ya Wayfair hizi za kuuza kawaida za kuship, lakini pia nitakuonyesha jinsi ya kuweka products za e-commerce za digital download. Okay? So vyote tutafanya vyote kwa wakati mmoja kwa sababu tofauti ni changes ndogo tu ambazo zinakuja kutofautisha website za design hii. Kwa mpaka sasa hivi tumeshakuwa na website ambayo at least inaonekana vizuri, lakini pia hizi nani tutaweka za kwetu, usijali, na hizi ni kwa sababu hatuna products kwa now, lakini tushakuwa na products tutaseti na hizi categories tutaziwekea picha, then kila kitu kitakuwa very well. Okay, so let's go back to customization, turudi jinsi ya kuweka products. Okay, so baada ya kukamilisha kila kitu na tumeona tumesha seti, lakini tuna demo products. Sasa hivi tunafanya kazi ya kuweka products sasa. Na kwenye kuweka products kwenye WooCommerce website, kuna vitu inabidi tuvizingatie. Kwanza, kama products ni nyingi sana kwenye website, itabidi tuwe na category ambazo mteja akitembelea anaweza akaklik akajua kwamba hapa kuna bidhaa za design hii, hapa kuna bidhaa za design hii. So tutatengeneza category, then baada ya hapo tutaanza kuimport products, okay? And kitu ambacho inabidi tukijue kwamba ni kwamba hapa kwenye products tuna demo products mpaka sasa hivi, zile ambazo tuliziimport wakati wa kutengeneza website. Lengo ya kuweka demo products ni kwamba ili tuweze kuona kwamba website yetu itaonekanaje na products zikiwepo. So mpaka sasa hivi tuna published products 66 ambazo ni demo, okay? So nita click bulk, nita move to trash, nitaanza kuzipunguza. Aha. Nataka nizifute ili tuweke ambazo ni kweli kweli, ili hata mtu akiziona ajue kwamba kweli hizi ni products. Umeona hizi hazina picha, bei hazipo. Okay, so I'm going to delete every product, tubaki hatuna product, then tuweke product sasa hivi. So yeah, you just see, una click hapo na tiki zote, then una move to trash. Bado 26, ta click hapa, I select all, then na move to trash, apply. Yeah, so hizi ndo za mwisho. Select all ambazo ni product sita tu, move to trash, apply. Absolutely perfect. Sasa hivi tukija kwenye trash hapa tutakuta kuna product kibao, unaweza ka empty trash kama hauzihitaji tena. Yeah, website yako inabaki free, haina product yoyote. So in case right now tukirefresh hii website, hatutaona tena haya maboxi, tutaona tu hamna kitu chochote. Like if I do this, yeah, you see nothing is there. Umeona? Upande wa product hamna, hazipo hapa product, hazipo hapa. So tutaanza kufanya kuweka products. Okay, no product now, create product. Kitu kabla huja create product, kingine ambacho inabidi ni kuonyesha hapa ni kwamba kama utatengeneza currency based on sehemu uliopo. Kwa mfano kama upo Tanzania, nataka utumie Tanzanian shilling. As you see my website natumia Tanzanian shilling. You see all my products ziko Tanzanian shilling. Okay, umeona T shilling 4900. Utakuja sehemu ya WooCommerce, then WooCommerce setting ili uweze kutengeneza hiyo bei. Then utatengeneza address ambayo yupo. Kwa mfano mimi nitaseti hivi. Currently niko Dar es Salaam. Okay, like niko Dar es Salaam, na hapa kwenye country or state nita select Tanzania. Okay, Tanzania, then Tanzania Dar es Salaam. Okay, Tanzania Dar es Salaam. Yeah, okay, so na currency hapo unaona currency nitachagua T shilling. So nitaandika Tanzania. Nikiweka tu T shilling itakuja Tanzania shilling. Okay? So ina maana products zako kama ni kuziset kwa shilingi zitakuwa tayari hapo, una save, then products zako mpaka sasa hivi zitakuwa zinaonekana kwa shilingi. Okay? So let's go back to customize, to add product. Okay? Like here add new product, na nikija hapa labda tuseme ni home table, ambayo ndo ile table ambayo nilikuwa nasema I like it, home table for dinner. Okay, let's say home table for dinner. Aha, unakuja hapo unaweka title ya product, then unakuja hapo una select hiyo image ya product. Labda mimi nazungumzia hii hapa. Yeah, nazungumzia hii hapa. Unaweka hapa hiyo image hapa. Hapa chini yake unaona kuna additional gallery. Unakuja tena unatafuta gallery, labda nataka hizi ndo ziwepo kwenye gallery, yani alternative fulani hivi.
So unaweza uka click control then uka select control zote kwa wakati mmoja, yani kuselect zote kwa wakati mmoja. Okay, so hapo nimeselect nne zote, nikiweka hapa tunaona tuna nne. Labda hapa unaweka price. Sasa hapa kuna price aina mbili, kuna regular price, hii labda ni ile ya kawaida, then unaweka sales price ambayo mtu anakuwa anaiona, na hii nadhani mshaona kwenye website nyingi inakuwa inaonyesha kama imekatwa fulani hivi. So lakini kama utahitaji uwe na website ambayo haina hizo regular price na sales price kama mimi, unaweka tu regular price hapa, hii hapa ujazi unaacha free. So kwa mfano nikisema hii labda let's say labda ilikuwa 520,000, lakini sasa hivi naiuza 480,000. Okay? Umeona ndo tuna set hivi 480,000. Then ukija hapa unachagua category. Umeona zipo category, kama ni meza unachagua, zipo nyingi, so unakuwa umeshatengeneza category. Labda tuseme kwa mfano hii ni booking, kwa mfano ni category ya booking. Okay? Then tukisha set hivyo, umeshaweka pricing hapa, una tick hapa kwenye visual. Na kama ni digital product, sasa nilivyokuwa nasema ni kwamba tuna click hapa kwenye downloadable, then utaona kitu ambacho unakiweka hapa na una select. Kama ni kitu ambacho ni cha kudownload ndio unakuwa umeshaki upload hapa, kama ni file, kama ni nini una upload hapa hivi, kwa mfano hivi. Kwa hiyo mtu akishalipa atakuwa anaweza kudownload file ambayo umeliweka hapa. Kwa hiyo ndio tofauti wa physical na download na digital download. Kwa hiyo unatengeneza website kawaida ya e-commerce, lakini ukishafika hapo kwenye kuimport products unakuwa na import products, baada ya kuweka visual unaweka downloadable ili upate hii option ya kuweka file ambayo unataka mtu download. Lakini kama ni physical au tiki hapo kwenye download unaenda kawaida. Then baada ya hapo tukifanya hivi tumepublish hapa. Ya, utagundua our product hii hapa, view product. So tukija kwenye tukisema tu click view product, utaona ya website hii hapa, product hii hapa. Okay, na hizi picha ambazo tumezi add hapa zipo, na add to cart ipo, labda naweza nika click add to cart, umeona imeingia kwenye cart, then naweza nikaenda checkout, yeah, then nika place order. Do you see? Kwa hiyo ndo hivi inavyokuwa. Lakini kuna product nyingine tu set ya demo ambayo nadhani itakuwa ya mwisho ya kuonyeshea. So tukaseti product, lakini pia tukawa na tuseme tunaweka product lakini tuna description. Okay, kuna description yale maelezo ambayo inabidi yawepo, ambayo hii ya kwanza hatukuweka. Kwa mfano unaona hii inaanza hapa hivi, huku chini kunakuwa na maelezo kuhusiana na hiyo product, kuna hizi picha mbalimbali. Kwa hizo hapo unakuja kuziweka hapa kwa kutumia hapa kwenye option ya product, kwenye option ya description. Like ngoja niseme tafute product nyingine. Ngoja nianze na kuchagua picha because I don't know which products are here. So let's say labda hii kiti labda tuite tuseme home comfortable, labda home comfortable sofa. Let's say, okay, let's say this is our, let's say ndio title ya nani yetu. Okay, na tumeshaweka hapa image moja. Tutakuja hapa tutaweka labda additional image ambazo ni related image. So nita click. Do you see? Nimeweka hizo. So nikiklik hapa zote zinakaa hapa. Labda tuseme ilikuwa inauzwa 220,000. Sasa hivi ni 178,000. Okay, hivyo. Then hii ni visual product. Then hapa kuna sehemu ya description. Then tunaweza tukatumia AI tool like ChatGPT kutengeneza hiyo nani, kutengeneza description chap chap tu. Okay, na I'm logging into my, yani login kwenye nani chat box yangu hapa. Yeah. Okay, come on. So okay, nita login hapa. Yeah, so ukiwa unatengeneza websites sana sana tunatumia AI tool kama ChatGPT kutengeneza auto content, yani content description kutengeneza kwa haraka zaidi. So like nitakuja ni select kitu ambacho ni search, then tutumie hiyo product. I'm not going to query to search again. So kwa mfano hii ni shai search, kwa mfano student ministry,
Okay, so why is it not loading? Okay, ngoja tu search hapa sofa. Sofa, what is sofa? Labda what is sofa? What is sofa? Sofa set. Okay, let me check GPT inatupaje. So tuta select, there was an error. There was an error. Yeah, I think there was an error little. Maybe it's connection issue. Okay, so let me check this one. Okay, fine. Hii hapa labda hii ndio description yetu hii. I'm going to copy this, ndio description ya product sasa. So una import product, labda mteja anakuambia nataka iwe na maelezo haya na haya. So unakuja hapa sehemu ya product, control V, una paste hapa, lakini pia unaweza kwenye short description, ngoja ni select kwanza niweke, afu nitakuonyesha how they differ. Kuna product short description na long description. Hii hapa product short description inakuwa inaonekana pembeni ya product, okay? So product afu hii hapa inakuwa inaonekana chini ya products, okay? Let me show you. Na publish hii hapa. Then tukija tukaview this product, utaona hii ni tofauti na ile ya kwanza. Do you see ile short product short description inakuwa inaappear hapa, lakini ile long description inakuwa inaappear hapa kwenye description huku chini. So ndo njia ya kuweka products. Okay? So yeah, tumemess up hapa, tumeweka button mbili kwenye customize. So unaweza ukaja hivyo ukafanya kwenye nani, kwenye products pale ukaitoa kwenye WooCommerce. Okay, somewhere was somewhere product page, right? Product page here hapa hivi, was it somewhere product catalog? Okay, so tunazitoa hizo ili zisije zikaingiliana. Umeona hapa tumeweka tatu, let's say 0, ili products zote ziwe hazina zisingiliane, yani siwe zina nani. Kwa hapa tukirefresh hapa utagundua kwamba ya moja imepotea, imebaki moja. Kwa products zako zote utakazoziweka zinakuwa zinajipanga design hii. Umeona, labda hii ni shilingi 48,000. Mtu akiclick hivi anaona, then akiclick labda add to cart, ana add to cart hapa. Akiclick view cart inafanya kazi, view cart na zile payment gateways ambazo tuliziweka hizi hapa. Then I click proceed checkout, checkout iko hapa. Then hapa ukiwa umeinstall a payment gateway, anaona hapa mfumo wa malipo, okay. Then akishaweka hapo mfumo wa malipo, ana place order, na wewe utapokea email kwenye ya order mpya, lakini pia utapokea information zake ambazo utazijaza hapa. Kwa unaweza ukampigia ukamuulizia location alipo, au atakuwa ameshajaza hapa, then ukamtumia mzigo wako, okay. So utofauti wa digital download hapa na physical product ni kwamba kwenye kuimport product utatenganisha kwamba this is digital product, and at the end tukirudi kwenye website yangu kwa mfano, mimi nikuonyesha products zangu hizi, this is a digital product web, and utaona kwamba mimi nimeset, lakini nime include links za download. So in case someone ame purchase, akishalipa nika confirm order, atakuwa na uwezo wa kudownload all of this product. Na kitu ambacho nadhani ukitaka kupata hiyo Flatsome theme uta follow the same protocol. So kwa mfano tuseme hii ni Saxify template, nikifanya editing hivi, okay, so utaona kwamba hii product iko hivi kwa kuwa ni digital product hapa hivi, hapa oya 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 na okay, so hivi hapa visikuchanganye, ni CO tools. Umeona hapa nimeweka bei, okay, welcome, come on, bei, lakini hiyo digital product hii hapa nimeiweka hapa. Kwa hiyo ina maana mtu akilipa kule atakuja download hii hapa, okay. So nadhani leo tumeona jinsi ya kutengeneza e-commerce website from scratch. So nadhani pia ukichukua hii knowledge ambayo umeiona hapa ukaunganisha na knowledge nyingine kutoka online, nadhani utakuwa na uwezo wa kutengeneza website yako mwenyewe. Naitwa Rogers, na kumbuka ukihitaji software mbalimbali utadownload hapa RodLine. Kama utahitaji Flatsome theme ipo hapa RodLine, unaweza ukaingia hapa au hata ukasearch RodLine au kaja hapa sehemu ya WordPress themes. Ukiclick hapa tutaona kuna hii hapa Electro theme, kuna Elementor, lakini pia kuna hii Flatsome theme. Then utaclick Flatsome theme ambayo utailipia shilingi 4900, then utakuwa na uwezo wa kuitumia. So na click buy now.
Currently I don't need this, so I don't need this. Okay, then ukishamaliza hivi una click proceed to checkout. Okay, then hapa hivi utaona kwamba fanya malipo kwa kutumia mitandao ya simu, ambapo utalipia kwa kutumia namba wapo moja wapo hapo, utatuma hela yako tu. Lakini kama utakuwa na changamoto unawasiliana na mimi kupitia WhatsApp. Do you see nini help, utaklik hapo, utacheki WhatsApp, then mimi nitaona order yako, nikishai confirm basi naona unapata Flatsome theme kwa ajili ya tutorial au kwa ajili ya website yako. So thank you very much for watching this video. I think it has been a little bit long, lakini nadhani pia umeelewa. Let's meet into another video ambapo tutajifunza jinsi gani ya kutengeneza website ya carrier au website za cargo, hasa kampuni za cargo ambazo pia zinakuwa na uwezo wa kufanya tracking. Okay? My name is Rogers. Let's meet into another video. Bye.